Pata kwenye hilo tawi, sisi huwa tuna enjoy. Kusema kupata favor ndani ya taasisi, sijajua favor ya aina gani ambayo inazungumzwa, lakini
Wanadai kwamba kuna mafungu yanatolewa juu, nyinyi ndio mnakula fedha
sijawahi kuona kwenye mkutano mkuu mimi kuna bajeti inaonyeshwa kwenye mapato na matumizi ya taasisi kuna fedha ambayo imeingia ndani ya influencer ya Yanga, hakuna. Na hata hivyo sisi hatujawahi kupokea hivyo. Sisi tunachojua ni kwamba sisi tupo kwa ajili ya nembo ya Yanga. Sisi tupo kwa ajili ya mapambano ya Yanga. Yanga ilipo tutakuwepo. Yanga ikisemwa vibaya taruka na wewe. Mchezaji wetu tunamlinda sisi, na hilo mnalijua, sio wageni na sisi. Yani nyinyi sio wewe Mavala TV na sio mchambuzi yote wa mpira wa nchi, mnalijua kwamba Yanga influencers sasa wakitoka wenyewe wakaamua sasa timu yao hawataki masiara, kinanuka kinanuka kweli. Hatubahatishi hapo, sisi tunakuja na fakti zetu, tunaweka ubaoni, tunamalizana kwa hoja. Si kuna watu hawatupendi mpaka leo
kabisa. Wapo ndani ya Yanga
kwenye mpira huu. Acha mambo ndani ya Yanga, sisi tunakwambia tunapendwa kuliko wewe unavyodhani. Yaani kwenye Yanga Afrika yaani sio wanachama sio mashabiki.
hadi viongozi.
Mimi nikikuonyesha DM yangu ya Instagram, DM ya Instagram Sheikh Mavala, wewe utaona namna ambavyo wana Yanga wanakuja pale, wanakuambia kuna hili kuna hili, kwa sababu kwanza sisi tumekuwa ni watu wa karibu kufikisha ujumbe wao kwenye sisi, unalijua. Na hiyo Liverpool wanayo influencers ya Liverpool, Manchester United wanayo ya kwao, umeelewa? Barcelona wanayo, Real Madrid wanayo. Kwa hapa Tanzania klabu ya kwanza kuwa na influencer ni Yanga, na wengine wataiga mfumo huo, kwa sababu sisi mfumo unaturuhusu kuwa na hiyo influencer ya Yanga, yani kwamba hawa watu tutawahitaji na tutawatumia, sio? Umeelewa? Na sisi tunatumika vizuri kwa sababu tunaitumikia taasisi yetu. Pale shekhe huwezi kumchukua shabiki wa Simba akaja kuifanya ile kazi pale, anakuwa mwana Yanga mwenyewe ambaye ataikupambania Yanga yake kwa roho hiyo. Kama kuna watu wanatupenda ni wana Yanga wenzetu. Mimi ni shuhuda namba moja, sijawahi kutritiwa vibaya na mwana Yanga wa aina yoyote. Nikikwambia kuna mainfluencer wengi wanatafutwa na mashabiki wa Yanga waliopo nje ya nchi. Hata hayo matawi unayasikia yanafunguliwa nje ya nchi, ni influencer anatafutwa, bwana mambo vipi? Poa, mimi niko Marekani, niko na wenzangu tuko watano, tunahitaji kadi za wanachama. Poa, hamna shida. Nilikuwa natafuta namna ambavyo ya kupata kadi huku, watu wanachangamka pale Instagram, wanatoa mawasiliano, wanaenda wanawatolea kadi makao makuu, kadi zinatolewa zinasafirishwa nje ya nchi, tunapata tawi. Wewe unafikiri yale matawi ya nje ya nchi yanakuwaga organized moja kwa moja na club? Sio kweli. Hata huku mtaani mimi nimezalisha zaidi ya wanachama 2000 ndani ya klabu ya Yanga. Mimi peke yangu nimezalisha zaidi ya wanachama 2000 plus hao influencer wengine. Sisi tumeenda mikoani tunapambana kwa ajili ya kuorganize Yanga iwe pamoja. Si hatuwezi kugombana. Sisi tukitengeneza clip yetu, tukakutengeneza wewe zengwe, sisi tunaweza kutengeneza zengwe. Na utuwezi. Hao wapo ambia waamke asubuhi wafanye kazi tunavyofanya sisi. Hawawezi hata siku moja. Yanga imejengwa daima mbele nyuma mwiko. Sisi tunafanya jambo letu leo, kesho tunakuachia wewe. Sasa wewe kama kuna mtu ana comment anaandika na anasema, muulize vizuri anaiongelea Yanga ipi? Kwa sababu kwa sisi yani Mavala wewe usafiriji nini wewe?
Nasafiri naona.
Hivi unajua mimi nikienda mkoani nakuwa kama Diamond.
Yes, hiyo nalijua.
Unajua hiyo?
Yes, nalijua
Hapa Dar es Salaam mimi nikitembea hivi Dar es Salaam katikati ya mji huu lazima utembee na kapero.
kabisa.
Unakutana na wanayanga wenzio, bwana vipi godi Yanga? Mtu ana enjoy, ana show love. Picha zinapigwa za kutosha. Sasa hao watu kama wangekuwa wanatuchukia, wangekuwa wanapiga picha na sisi. Mimi napiga na watu maselfie, watu wananiweka mpaka kwenye status zao, wananiweka kwenye maprofile, mwingine Instagram yake ananiweka picha yangu. Sio, umeelewa? Sio mimi tu, na mainfluencer wengine, kwa sababu ya kile tunachokifanya kinawapendeza wanayanga Wenzetu na tuna enjoy.
Lakini mbona kuna andiko liliandikwa ndani ya moja ya watu ambao mko nao karibu la Jimmy Kindoki.
Kama
Aliandika
Jimmy Kindoki ni sehemu ya influencer wa Yanga. Jimmy Kindoki Yani ni mwandamizi.
ni sehemu ya influencer wa Yanga.
Kwanza ujue katika waanzilishi wa influencer ya Yanga, Jimmy Kindoki nambari 1, nambari 1.
Wa influencer.
Na hata ameondoka yuko huko aliko, bado anafanya kazi ya influencer ya Yanga.
Yuko nje.
Nimekwambia ile script imegusa sehemu nyingi.
Kwa hiyo na yeye alikuwa kwenye script.
Jimmy Kindoki yuko sehemu ya script yetu. Wewe huwezi kuelewa. Kindoki hayo leo umeona comment yake na maandiko yake baada ya movie kukamilika?
Leo mimi sijaona leo.
Bado tembelea. Kindoki ana comment kwenye peji zenu mbona? Bwana Jimmy Kindoki, PDG, mtu ya kazi, mtu ya watu. Ambia ndenge nini kijana? Ambia kijana yako Mavala, Jimmy Kindoki, comment hapo chini. Waambie wewe ni sehemu ya maisha yetu. Script hii huwezi kuipata kokote duniani kwenye taasisi zaidi ya Yanga.
Nyinyi mnataka muact movie. Yaani haiwezekani ya malalamiko yale ya kuvinga.
Sisi ashasema rais mmoja hapa wa shirikisho hapa Bongo akasema endeleeni kuigiza sinema zenu.